Kutokea Mbeya tarehe 6 Agosti mwaka huu, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameteua maafisa 22 kuwa majaji wa Mahakama Kuu tarehe 4 Agosti mwaka huu kama ifuatavyo. Amemteua Kelvin David Mhina. Kabla ya uteuzi huu Bwana Mhina alikuwa msajili wa Mahakama ya Rufani. Amemteua pia Gabriel Pasco Marata. Kabla ya uteuzi huu Bwana Gabriel alikuwa wakili mkuu wa serikali. Adrian Philibert Kilimi. Kabla ya uteuzi huu Bwana Adrian alikuwa naibu msajili wa mahakama. Happiness Philemon Ndesambulo. Kabla ya uteuzi huu Bi Happiness alikuwa naibu msajili wa mahakama. Victoria Mlonganile Nongwa. Kabla ya uteuzi huu Bi Victoria alikuwa naibu msajili wa mahakama. Obadia Festo Bwegoge. Kabla ya uteuzi huu Obadia alikuwa naibu msajili wa mahakama. Ruthi Betwel Masam. Kabla ya uteuzi huu Bi Ruth alikuwa naibu msajili wa mahakama. Godfrey Mtemi Isaya. Kabla ya uteuzi huu Bwana Godfrey alikuwa naibu msajili wa mahakama. Gladi Nance Bath. Kabla ya uteuzi huu Bi Gladi alikuwa naibu msajili wa mahakama. Haji Suleiman Haji. Kabla ya uteuzi huu Bwana Haji alikuwa mwendesha mashtaka mfawidhi Mahakama Kuu Zanzibar. Fatma Rashidi Harfan. Kabla ya uteuzi huu Bi Fatma alikuwa kamishna Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Abubakari A Mrisha. Kabla ya uteuzi huu Bwana Abubakar alikuwa wakili wa serikali. Lusungu Hemedi Hongoli. Kabla ya uteuzi huu Lusungu alikuwa mkuu wa serikali ofisi ya wanasheria mkuu wa serikali. Monica Peter Otalu. Kabla ya uteuzi huu Bi Monica alikuwa mkurugenzi msaidizi ofisi ya wanasheria mkuu wa serikali. Kamana Stanley Kamana. Kabla ya uteuzi huu Bwana Kamana alikuwa mkurugenzi msaidizi TAMISEMI. Hamidu Rajabu Mwanga. Kabla ya uteuzi huu Bwana Hamidu alikuwa mkurugenzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Marin Leonard Komba. Kabla ya uteuzi huu Bi Marin alikuwa mkurugenzi wa sheria Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Dr. Mwajuma Kadilu Juma. Kabla ya uteuzi huu Dr. Mwajuma alikuwa mhadhiri msaidizi Chuo Kikuu Mzumbe. Dr. Cleophas KK Morris. Kabla ya uteuzi huu Dr. Cleophas alikuwa mhadhiri Chuo Kikuu Dar es Salaam. Asina A Omar. Kabla ya uteuzi huu Bi Asina alikuwa mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ni mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Asia Zumo Bade. Kabla ya uteuzi huu Aisha alikuwa wakili wa kujitegemea. Musa Kasimpono. Kabla ya uteuzi huu Musa alikuwa wakili wa kujitegemea. Tarehe ya uapisho wa majaji wateule itatangazwa baadaye. Imetolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, Zuhura Yunus, na kusoma kwenu na Edita Chiwaligo pamoja na kuandaliwa na Omar Hassan, na hii ni Uhondo TV. Kuwa karibu nasi kwa taarifa zinazojiri, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuwa miongoni mwa watu wanaopata taarifa zetu kwa uzuri kabisa. Na hii ni Uhondo TV.